Mtazamaji wa BMTV, kumekucha katika dimba la Karume, na sasa hivi naona shamla shamla za mashabiki wameanza kuingia hapa kwa ajili ya kupata tiketi ya mwisho wa siku kuweza kuingia ndani na kushuhudia mechi kati ya Biashara United na Simba Sports Club. Na tunao mashabiki hapa wa Simba Sports Club, bila shaka tuzungumze nao machache ili waweze kutuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea na wana neno lipi kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Blaza, hapo unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ngoma K Mtiti.
Ngoma K Mtiti, leo kuna mechi hapa kati ya Biashara United na Simba Sports Club. Pengine unaizungumziaje mechi hii wewe?
Yaani mimi mechi hii naizungumzia kwamba itakuwa sio ya ushindani sana kulingana na timu yetu ya Biashara jinsi inavyoenda katika msimamo wa ligi kuu.
Wewe unataka kuniambia kwamba Biashara haiko vizuri na mwisho wa siku leo haitapata matokeo?
Yaani kwangu mimi, yani ninavyoona Biashara kwa sasa hivi haiko vizuri.
Wewe bila shaka nakuona una uzi wa Simba hapa, lakini wewe ni mkazi wa Msoma au?
Ndio.
Sasa utakuwaje mkazi wa Msoma afu na uzi wa Simba?
Kwa sababu Simba naipenda.
Huyu ni mkazi wa Msoma lakini Simba anaipenda kweli, anasema Simba damu. Labda pengine Simba atatoka na ushindi wa bao ngapi?
Yaani Simba kwangu mimi na uhakika kwa mechi ya leo hii Simba anaweza akatoka na ushindi mnono usiopungua goli 3 kuendelea.
Ni shabiki wa Simba anasema kwamba Biashara hawapati kitu. Kwa hiyo Simba inatoka na bao 3 hapa. Blaza, hapo unaitwa nani?
Naitwa Christopher Wanjara.
Christopher Wanjala, leo kuna mechi kati ya Simba Sports Club na Biashara United. Pengine wewe unauonaje mchezo huu?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Biashara mechi ya mwisho imefungwa na JKT Tanzania. Nafikiri na wenyewe watajikwamua ili waendelee kubaki ligi kuu, tuendelee kuona Simba na Yanga.
Wewe ni shabiki wa timu ipi kati ya hizi mbili?
Blaza, nitakwambia baadaye.
Kaogopa. Bila shaka ni shabiki wa Biashara huyu jamaa yangu hapa. Kwa hiyo ameogopa kusema kwamba yeye ni shabiki wa timu gani hapa sasa hivi, lakini baadaye baadaye anasema atazungumza baada ya mechi. Bila shaka tutamtafuta ili tuweze kumsikia anazungumza nini na anasema nini. Blaza, habari?
Mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Kwema.
Jina lako tafadhali?
Kwa majina naitwa Charles Filipo.
Leo hapa kuna mechi kati ya Biashara na Simba Sports Club. Pengine unauonaje huo mchezo wa leo?
Hii mechi hapa Biashara ni kupigwa, yani kipigo mwanzo mwisho.
Kwamba Biashara nalia.
Yaani mwanzo mwisho.
Kwa nini labda umesema hivyo?
Sio Simba wenyewe mnaiona jinsi inavyofanya mambo.
Kwamba Simba inavyofanya mambo. Bila shaka kila mmoja ni shahidi.
Yani kila mtu yani ile hahitaji kuambia, yani ile unaona mwenyewe kwa macho, kwa vitendo.
Mtazamaji wa BMTV anasema kila mmoja anaona kwa macho Simba inavyofanya mambo. Bila shaka kila mmoja anaona na kila mmoja anashuhudia. Bila shaka tuzungumze na mama hapa na yeye aweze kutuambia. Ni shabiki huyu na anauzi tayari. Mama, habari za asubuhi?
Salama.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Simba. Unaitwa nani?
Naitwa Sofia Richard.
Sofia Richard, umetokea wapi?
Nimetokea Tarime.
Tarime.
Ndio.
Umekuja kuisupport Simba. Naona unauzi wa Simba.
Ndio.
Pengine unatuambia nini mashabiki wa Simba?
Nawaambia kwamba wasubiri kufurahi kwa sababu najua ni ushindi, kwa sababu tuna timu nzuri.
Lakini waelewe na Biashara wamejipanga.
Ndio, pamoja na kuwa wamejipanga, lakini hawawezi kutoboa kwa mnyama Simba.
Biashara hawezi kutoboa kwa mnyama Simba. Yaani wamejiamini vya kutosha. Mzee wangu hapo unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano Kuoga kutoka kule Rorya.
Kutoka Rorya.
Kowaki pale.
Aha. Umekuja hapa leo kuna mechi kati ya Biashara United na pamoja na Simba Sports Club. Pengine wewe unaonaje mechi ya leo?
Hii mechi laini kabisa, mimi nakwambia tunatoboa Simba.
Kwamba ni mechi laini kwa Simba.
Laini mno. Sasa Kagera ndiye alileta fujo pale, basi leki akatobolewa 3. Itakuwaje mtoto mdogo sasa atoboe?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Biashara ni mtoto mdogo?
Ni mtoto mdogo sana.
Lakini na yeye kajipanga inavyoonekana.
Hata jipange namna gani lakini haiwezekani na bwana.
Biashara haiwezekani hata akijipanga namna gani kwa mnyama hatoboi.
Hata kwenda tu. Nakwambia atalala.
Haya, Biashara talala. Mzee wangu unaitwa nani?
Anaitwa Andronico Kuga kutoka Rorya.
Kutoka Rorya. Kuna mechi ya Simba na Biashara United. Pengine wewe unaionaje na unaitazama vipi?
Hii mechi nakwambia tumekuja kushuhudia kabisa kwamba pointi 3 ni zetu. Maana siku ile ndio watu walisema kwamba oh, nani Kagera sijui Kagera. Lakini haikuwezekana. Hawa ni watoto wadogo sana. Haijawezekana hata siku moja. Hata siku ile ulishuhudia walipochabangwa. Na wajiandae kabisa wenyewe.
Kwa hiyo wajiandae kwa magoli mangapi labda?
Hapa wasipojiandaa vizuri matano.
Ndio.
Matano, matano.
Matano kwa ngapi?
Matano, matano kwa 0.
5-0.
Hata Kagera siku hizi kwa hiyo ai.
5 kwa yai. Kwa hiyo Biashara anakula 5 kwa yai kutoka kwa mnyama Simba. Ni katika dimba la Karume leo hii, mtazamaji wa BMTV. Tuje tushuhudie tuweze kuona kitu gani ambacho kitatokea majira saa 10 kamili za jioni. Mimi ni Elisha Magege, bado niko mtaani na nazungumza na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club waweze kutuambia wao wamejipanga vipi, wamejipangaje kuja kushabikia timu yao.
Simba Sports Club. Tunaendelea kuzunguka, mtazamaji wa BMTV, endelea kubaki nasi na endelea kutufuatilia, lakini pia unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu. Baada ya kusubscribe unaweza ukabonyeza kikengele ili mwisho wa siku uweze kupata taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinatoka BMTV. Elisha Magenge ndio kwangu jina, bado tunaendelea kuzunguka na kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili.